Okay guys, kama video ya leo inavyosema, naenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza mask ambayo nitatumia kitenge hichi hapa ambacho unakiona, na nitatengeneza mask kama hii hapa kama unavyoiona, ambayo ni ya kitenge kama hichi tayari. Nitaenda kukuonyesha hatua kwa hatua jinsi ambavyo nimeweza kutengeneza mask hii hapa. So fuatilia video hii hadi mwisho ili uweze kuona jinsi ambavyo unaweza kutengeneza maski yako ya kitenge ama kitambaa chochote kile ukiwa nyumbani kwako, na ni rahisi kabisa. Karibu sana kwenye chaneli yangu na usisite kusubscribe kama bado hujasubscribe, kulike, kushare, kucomment mwisho wa video hii. So ngoja tuanze kutengeneza maski yetu, na mimi natumia hii ili kuweza kupata duara katika hichi kitambaa kama unavyoona. Na kama maski ni ya mtu mzima, then nitatumia duara kubwa la hii sahani kubwa, na kama natengeneza maski ya mtoto basi nitatumia hii ambayo ina duara dogo. Okay, sasa kwa kuwa naenda kutengeneza maski ya mtu mzima, basi naenda kutumia duara kubwa la hii bakuli kubwa, na naanza huku mwisho ili nisiharibu kitenge changu. So nitakuwa na kitambaa kimebaki kikubwa, kwa hiyo sitaki kuharibu kitenge changu, naweza nikatoa maski nyingi zaidi. And then pia nitakuwa na mkasi ambao utanisaidia kukata katika utengenezaji wa maski yangu. Okay, so nitatumia pia hii kwa ajili ya kuchorea. Kama una chaki unaweza kutumia, mimi natumia tu hii ambayo ina rangi nyeusi ili iweze kunipa shape ya duara. Kwa hiyo nitafuatisha duara la hii sahani, nitachora kama hivi, kufuatisha sahani, na nahakikisha nachora vizuri ili nikija kukata niweze kuona kwamba duara langu limeishia wapi. And then nitachukua mkasi wangu kwa ajili ya kukata ili duara, kulishape vizuri ili niweze kupata duara zuri la kuweza kushonea maski yangu. Okay, so kama unavyoona duara letu limeshatokea kama unavyoona, hilo hapo tayari. So ukishapata kitambaa chako kama hichi, huku ndio ndani na huku ni nje. Kwa hiyo utakunja kama unavyoona, utakunja mara mbili na hakikisha vitambaa vyako vinakuwa vimelingana. Ukishakunja ukaona zimelingana, utapata kitu kama hiki. And then utakunja tena mara ya pili kama hivi, kama unavyoona. Kama una pasi unaweza ukapasi ili vinyooke hapa vikae vizuri, sio lazima, lakini kama unapenda vikae vizuri vinyooke, it's better utumie pasi. Then utapata kitu cha namna hii kama unavyoona. Alafu ukishapata kitu cha namna hii, then utakata, utatumia mkasi, then utakata hapa pembeni. Ukishakata, then utakuja tena na upande huu kwenye hichi utakigawanisha pamoja na hiki pia utakigawanisha. Kwa hiyo utafanya hivi. Okay, so utakuwa umepata vipisi vinne hapa, viwili na hapa viwili, kama unavyoona vipisi viwili. Kwa hiyo utageuza sasa, huku ni nje na huku ni ndani. Kwa hiyo utakilaza kwa nje hivi, alafu na hiki utakigeuzia pia kwa ndani ili upate kwa nje ili uweze kushona. Hakikisha pia vinakuwa vinalingana ili uweze kupata mask nzuri. Kama havilingani, hakikisha unavilinganisha kabla hujavishona. Okay, so vikishalingana hivyo, utaenda utashona hapa. Tena nitakuonyesha jinsi ya kushona hapa. Utaunganisha and then utachukua pia na hivi, utafanya kama vile vile ulivyofanya mwanzo. So twende kwenye cherehani sasa hivi nikakuonyesha jinsi ambavyo nitaviunganisha hapa na hatua zingine ambazo So kama nilivyokuambia, naenda kushona kwa kutumia mashine yangu hii hapa, na kama unavyoona, so nitaenda tu kuunganisha hapa, then nitakuonyesha jinsi itakavyokuwa. Okay, so nishaunganisha hapo, nishaunganisha hapa kama unavyoona, na ukikifunua inakuwa hivi kama unavyoona. Kwa hiyo hicho ni kipisi cha kwanza ambacho kiko tayari, nitakiweka hapa, then nitashona hichi kipisi cha pili. Okay, so kipande cha pili tayari pia nishashona, so nitageuza. Hichi ni cha kugeuzia. Nitoe mashine hapa ili uweze kuona vizuri. So kile kipisi chetu cha kwanza ni hichi hapa. Ni hichi hapa. Kwa hiyo utakilaza tu hivi. And then baada ya hapo utachukua kipisi chako cha pili, then utakigeuzia. Kwa hapa nitashona kuzunguka hapa hivi kote mpaka hapa nitaacha nafasi, and then nitakuja nitashona tena huu upande mwingine mpaka hapa nitaacha nafasi ya kugeuzia.
I love you.
So ukishashona kama unavyoona, nishashona huku kote na hapa nimebakiza nafasi ambayo nitaenda kugeuzia. So nitageuzia hapa. Okay guys, ukishageuza sasa, tayari nimeshageuza, kwa hiyo huku ni nje. Na hakikisha ukishageuza unai stretch vizuri, unaivuta vizuri ili iweze kunyooka. Kama una pasi, una pasi kabisa. So nitaenda kuipasi, afu nikisha pasi nitakuja kukuonyesha jinsi ambavyo itakuwa. So nimesha pasi, nimenyoosha kidogo kama unavyoona. Ukishamaliza kuna hii nafasi ilibaki hapa, so nitakunja kidogo and then nitakunja tena mara ya pili. Nitakunja tena mara ya pili kama unavyoona, and then nitashona hapa na huku pia nitafanya hivyo hivyo. Okay, so tumeshamaliza kuunganisha hapa hapa kama ulivyoona. Then sasa tunaenda kuweka elastic kama unavyoona hii hapa ina elastic. So nitaenda kukuonyesha jinsi ya kuweka. So elastic yetu nitaenda kutumia elastic hii hapa. Naenda kupima kama ni mtu mzima nitatumia tape measure yangu na nitapima kwa nchi. Kama ni mtu mzima mask, kwa sababu ni ya mtu mzima, so nitatumia, mwanzoni nilitumia ukubwa 8 lakini kaa ina tight na ili mtu awe free awe comfortable pia ku breathe, kwa hiyo nikaongeza. Kwa hiyo nitapima mpaka 10. Kwa hiyo nitaweka nchi 10 ili iweze ku loose vizuri, isi tight masikio na mtu awe very comfortable. So nitakuwa na plastiki zangu mbili za masikio yote mawili. Jinsi sasa ya kuingiza, nitatumia hii sindano ya crochet kuweza kuingiza hapa. Kwa hiyo nitaingiza sindano yangu and then nitachukua and then nitavuta. Kwa hiyo itatokea upande wa pili kama hivi, kama unavyoona. Then nitakuja nitaingiza pia upande wa pili and then nitavuta kama unavyoona tayari. So Sasa hivi nitaenda kuunganisha hii, nitaenda kuunganisha na hii. So tayari nimeshaunganisha kama unavyoona. So hapo ulipopaunganisha hapa, unaona? So utavuta ili pakae ndani pasionekane, ili mask iwe safi and smart. So hakikisha unavuta vizuri hadi usikie imeingia ndani. Na upande huu pia unavuta. Oh, nimepitiliza. Oh, you be careful usipitilize. Okay? So then mask yako inakuwa tayari kama unavyoiona na imebinuka vizuri sehemu ya pua kama unavyoona, kutoka kuvalia huko nje na plastiki yetu. Yeah, so mask yako tayari guys. So mask yako inakuwa tayari kama hivyo, kama unavyoona. Ni rahisi kabisa, haitumii muda mrefu na unaweza pia kushona na mkono kama wewe hauna cherehani. Usipate shida, tumia sindano ya mkono uweze kushona maski yako na iweze kuwa nzuri. Hakikisha unaifanya inakuwa comfortable kuvaa kwa sababu uweze kupumua, usitaiti sana ili ushindwe kupumua. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kutengeneza mask ukiwa nyumbani kwa kutumia kitenge, au unaweza ukatumia kitambaa chochote ambacho wewe uko nacho ama utapendezwa nacho. Naamini utakuwa umependa na umeweza kujifunza jinsi ya kutengeneza maski ili kuweza kujikinga sasa hivi katika kipindi hiki cha janga la corona. Kama huku kwetu haturuhusu kuingia madukani au masupermarket ukiwa haujavaa mask. Kwa hiyo sehemu zote za public zenye watu wengi, kwenye vyombo vya usafiri lazima uvae maski. So ni vizuri kama utaweza kujitengenezea maski yako mwenyewe ambayo utakuwa unatumia kila siku katika mizunguko yako na katika shughuli zako. So asanteni sana kwa kutazama hii video. Kama umeipenda usisahau kuipa like, usisahau kuacha comment na usisahau kushare video hii na wengine ili waweze pia kujifunza. Na kama huja subscribe katika hii channel yangu, naomba pia usiondoke hapa bila kubonyeza subscribe button ikifuatwa na alama ya kengele ili uwe unapata notification kila nitakapoweka video mpya zinazokujia hapa kila wiki. Asanteni sana, tutaonana katika video ijayo. Bye.